Yake yakianguka chini yana uzito kuliko mwenzake. Wakiangalia machozi yako, wakaangalia na machozi ya baba yako, ya baba yako ni mazito kuliko wewe. Kwa hiyo watakuhukumu based on machozi ya baba yako. Kwa ndoa za wazee wetu tuziacheni kama zilivyo. Hata tukiingilia tuingilie mguu mmoja huko ndani, msiingie mazima. Tutakuja kubaki na vitu ambavyo wao hawatajua walishakubali. Maandiko yanasema muangaliaye baba yake kwa dharau. Kwa hiyo sio swala la mpaka baba yako aje kusema wewe umesimama na mama yako, wewe sio mwanangu. Sio mpaka aseme hivyo. Kile kilio tu atakacholia kwa sababu mke wake ameondoka, wakifuatilia kiko connected na wewe. Kuna dada mmoja ambaye mama yake alikuwa anapigwa, katika kupigwa kila siku, ameanza kazi akampandishia mahali. Mama yake asema toka kwenye nyumba ya baba, mwachie nyumba kama ndo anayokunyanyasa nayo. Akamlipia miezi 3 mama yake. Kwa saa zingine utafikiria unasaidia, lakini kumbe ndo unabomoa. Muulizeni Mungu mambo. Mungu nisemeje hapa? Mungu nifanye nini? Usifanye kwa sababu unazo hela. Kuna watu wenye hela zaidi yako na wametulia, wagusi ndoa za wazazi wao. Kuna mtu ambaye ana hela kuliko wewe. Kuna bilionea mmoja ambaye nimekuwa nikimhudumia kuanzia January, ananiambia yeye kuingiza milioni 500 kwa mwezi very normal. Lakini akasema mzee wake alikuwa anamsumbua sana mama yake. Lakini anasema, nikamuuliza sasa kwa nini ukuwazaga hata labda kumbe umsaidie mama kwa sababu mzee anauza vitu vya ndani. Akasema hapana, ile ni ndoa yao. Wakiomba chochote, mzee akiuza kitu, mimi nilikuwa naenda, akiuza ng'ombe nanunua ng'ombe mwingine. Tunaenda tunamkalisha na wazee wenzake wanamsema, anatulia. Lakini ni bora ninunue ng'ombe kuliko auze ng'ombe niseme baba ndo anakunyanyasa, nimtoe, naweza kumjengea nyumba tena ghorofa. Lakini sifanyi hivyo, sitaki lawama. Yeye ndo alivyosema, lakini sio lawama anayojihadhari nayo, ni laana. Kuna mawili, sio lawama, ni laana. Kwa wengi wenu ambacho mnafikiri kwamba niko tayari kuibeba lawama ya kwamba mzee alikufanya hivi mama, wewe unafikiri ni lawama unayobeba, hujui ni laana. Kwa ndoa za hao waliotutangulia, hebu tuziache. Na washauri mimi kama pastor, acheni ndoa za wazazi wenu.
Amen.
Wewe angalia tu, wewe endelea kuwaombea, wanagombana, endelea kuwaombea, lakini unawaangalia hivi tuone itakapofika. Yaani waangalie kama mpira. Unajua ikishafika dakika 40 za mpira unaweza ukafikiria imeisha kwa sababu muundo ni ule ule. Lakini baada ya nusu saa unashangaa watu tena wameanza, unajua kumbe haikuisha. Kwa hata wazazi wako unaweza ukafika mahali unaona hii ugomvi imezidi. Hawa watoboi hawa, huu mwezi nawapa mwezi hawatoboi. Alafu ukashangaa wakarudiana. Sasa wewe kama kuna madude umeshayaongea, wao wakisharudiana, yale maneno bado yamesimama kukuhukumu. Kwa hiyo tafadhali, ndoa za wazazi ziacheni. Yaani nawaomba. Kule kwetu tunafanyaga hivi, kumuomba mtu. Ndoa za wazazi wenu, leave them. Wewe pambana kutafuta yako, ili na wewe utamani watoto wasije kuingilia yako. Unachopanda kwa mzazi wako ndio utakachokivuna. Are we okay? Unajua kuna mtu ambaye unaweza ukataka kwenda kuomba msamaha kwa mama yako au kwa baba yako, afu aseme sitaki hata kukuona. Hapo hiyo laana haiwezi kafanya kazi kwa sababu nishashuka. Yeye ndo ana shida. Lakini pale ambapo haujawahi kabisa kumfuata kuomba msamaha na mligombana, afu wewe ukaomba tu msamaha kwa Mungu, yeye haujamuomba, Umesamehewa. Akigoma kukusamehe, ujue umesamehewa na mbingu. Lakini sio ile kuto kufanya kabisa. Wewe utajua mzee atajua mwenyewe bana. Kila mtu ana maisha yake. Hautakuwa na maisha nikuhakikishie kama mzee wako haja nani. Sawa? Mnanielewa? Yaani mnanielewa ninachokisema? Hana hela, anazo, ni mchafu sio mchafu. Achaneni na wale watu. Yaani achana, kama kuna watu wa kuachana nao ni wazazi wako. Achana na wale watu kabisa. Mazoea achana nayo na wale watu. Kwa sababu hawana hata muda mrefu. Watakuja kuchomoka alafu wakuache wewe hawajatamka kitu. Na ile itakukosti maisha yako yote. Na sio wewe tu, itakosti mpaka wanao. Kwa sababu ni pattern ambayo kama asilimia ya wengi waliofiwa na wazazi kabla hawajatengeneza na wazazi walijikuta walipoingia kuwa wazazi hakukuwa na amani. Kwa sababu mtu anapokufa haujui alisema nini. Si mnasikiaga kuna watu hadi wazazi wao wanasema fulani hata kwenye kunizika asije. Ile ni sentensi ngumu sana. Ni ngumu sana. Kama inaweza kutengenezeka itengeneze. Ni ngumu sana. Kwa hiyo ukiona yeye anasema asije hata kunizika na akafa kweli na hujaenda kwa sababu Yesu alisema nisiende. Sawa. Lakini problem yake utaiona endelevu. Hata kama ikikuruka wewe, watoto wako utaona, kwa sababu laana zina tabia moja, hata wewe ukiiweza huwa ina kumbukumbu nzuri, itawajia wanao. Tuna flow vizuri, eh?